Bwana vipi?
Bila kuchoka.
Uko vizuri?
Yaani nakuambia bila kuchoka au ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Yani ndo slogan hiyo.
Bwana, mmekuja kwa support ma Queens.
Ndio.
Unazungumzaje mchezo wa leo kwa sababu ni dabi?
Hii ni dabi. Dabi inabaki kama dabi. Ndio maana umeona wachezaji wa 12 tumejisogeza hapa. Sasa tunasema ubaya ubwela, maana yake ni kwamba ubaya umerudi. Sisi hakuna cha kubakisha. Yaani hata liwepo jagi ile inagombaniwa na timu zote, lazima tulibebe. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kuendeleza ule ubaya ubwela wetu kwamba mpinzani lazima tumkalishe. Kuna mambo mawili, tumfunge twende fainali na pia tuendeleze ule uteja wake kwetu. Kwa hiyo leo iwe leo, lazima tumkalishe huyu, tuendeleze ule uteja wetu, tuende fainali. Tumeona hawa JKT Queens washaenda fainali, tunaenda kucheza nao.
Wako vizuri.
Tuko vizuri.
Aha.
Tuko vizuri.
Tuambie wapinzani wenu ambao ni Yanga Princess wamefanya usajili mkubwa, lakini na nyie mmefanya usajili japokuwa sio sana, kwa sababu mlifanya vizuri kwenye msimu uliopita. Unatazama ya vipi mchezo huo kwa sababu ya maboresho ambayo amefanya mpinzani wenu?
Kama nilivyokuambia ni mchezo mgumu kwa sababu ni mchezo wa dabi kwanza, lakini kwa upande wa usajili wao ndio wenye mitihani. Unajua wao wamesajili kujenga kikosi, sisi tumesajili kuboresha kikosi. Maana yake kikosi chetu ni kikubwa, kimeboreshwa tu kidogo. Sasa tofautisha mtu aliyesajili ni kwamba anajenga kikosi, lakini mimi ninayesajili kwa kuboresha ni kwamba makali yangu yako mle mle. Kwa hiyo cha kufanya tu ni kuheshimu mpira kwamba dakika 90, lakini tunaheshimu vipi? Mimi kama mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki, natakiwa nianikize nje mwanzo mwisho. Yaani ikiwezekana hata mechi nitaiangalia marudio. Niwakumbushe wachezaji wangu kama hii ni mechi, sababu na wenyewe na maisha yao nje ya mpira. Kuna muda tukikaa tukisubiria matukio labda apigwe mtu kanzu au goli ndio tunawasaulisha, lakini ninaposhangilia mimi mchezaji anajua kabisa niko majukumuni, kuna mtu wa 12 pale ananisubiria na nisapoti, kwa hiyo atapambana damu yote. Mwisho wa siku tunaibuka na ushindi, heshima inabaki mjini na pia tunaenda fainali. Yote kwa yote nawaombea mchezo mzuri wa timu yangu, lakini pia niwakumbushe mashabiki wa Simba, sisi sasa hivi tubadilike, tuwe machizi soka. Chizi soka ni mtu wa aina gani? Uingie uwanjani ukavunja nne, ukawa kama kocha, kama mchambuzi, kazi yako wewe ni kushangilia dakika zote. Siku hizi Azam TV na media nyingi huwa mnarusha mechi, sawa? Kwa hiyo kuna muda ni hata nikikaa baadaye naingia YouTube naangalia mchezo, lakini kwa dakika hizi hapa 120, maana yake mimi nasema 120, mimi nitashangilia kabla mpira na baada ya mpira. Kwa hiyo mimi natakiwa nishangilie muda wote kuhakikisha timu yangu naisogeza. Sipofanya hivyo ni kwamba nahujumu, nakuja kuangalia wafanye nini. Maana yake nakuwa sikutendei haki mpira wa miguu, kwa sababu duniani kote unajua shabiki ana nguvu sana kwenye mpira. Ndio maana kipindi cha COVID timu nyingi sana zilikuwa zinafungwa na timu ndogo. Barcelona alikuwa anafungwa na Getafe, Bayern alikuwa anafungwa na Zero Mainz. Kwa nini? Wote wanaingia wanalingana kwa sababu hawana mashabiki. Lakini Bayern ukamkuta Allianz Arena, Barcelona ukamkuta no Camp Nou na mashabiki wake, inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo mashabiki tuingie tukashangilie mwanzo mwisho kuhakikisha tunaendeleza kumpiga huyu mteja wetu, alafu pia tunaenda finali.
Nampiga ngapi?
Yani hapa sana sana yani kwa uchache sana goli za ushindi, kwa sababu hii ni mechi ya kuamua.
Leo.
Lazima ucheze ufukuze mwizi huku unafunga mlango.
Ndio. Ndio.
Maana yake mimi nakwambia hapa anapigwa goli mbili. Hiyo akija kwenye mfumo, akijichanganya, maana sasa hivi kuna pira letu.
Yeah.
Timu kubwa na timu ya wanawake. Kuna pira linaitwa zuku mselembende. Yaani hilo pira unaambiwa unapokelewa vile unavyokuja. Ukija na kielele cha kushambulia utapigwa nyingi. Ukijizuia amna amna basi utakula mbili au tatu, watu wanaenda wanapata matokeo. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba Yanga waje, lakini waje kwa tahadhari. Kwa kufunga lazima, lakini waje kwa tahadhari. Na pia tutaongezea kitu cha ofa leo.
Kwa hiyo ni Yanga tu wakuja kwa tahadhari, ila sio Simba.
Sisi tunaendeleza. Unajua kuna swali uliniuliza kwamba wao wamesajili ila sisi tumeboresha.
Yeah.
Maana yake ni kwamba wao wanajenga timu, sisi tumeboresha timu. Hicho ni kitu kikubwa sana. Mpira unadunda lakini haudundi kwenye maji. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wao wanaingia kama underdog, ila tuwadharau. Ndio maana tumekuja sisi mashabiki kuongeza nguvu, kuonyesha kama tunahitaji hii mechi. Maana yake ubaya ubwela tunarudisha vitu vyetu vilivyopotea. Yaani hata ligombaniwe jagi, kama lina watu wa kugombania wa upinzani wazuri, lazima tupambane tuhakikishe heshima inarudi mjini.
Shukrani sana.
Haya, pamoja.